Na tumesafiri na wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri, na sasa Mungu anawaongoza waunde agano ambalo litadumu milele na ni agano la kuaminika. Hivi leo tuko katika leseni ya 8 na mada ni Covenant at Sinai. Mwalimu, sijui tafsiri yake ya Kiswahili ni gani?
Agano katika Mlima Sinai.
Asante. Mimi ni Crispo Maranga na kuna pastor hapa, ningependa ajitambulishe kisha mwalimu mwenzangu pia ajitambulishe.
Mimi ni Pr Erick Langat.
Naitwa Elizabeth Mboya.
Asante. Wana wa Israeli wametoka katika jangwa la Shur ambapo walikosa maji na Mungu walikuwa na hitaji kuu la maji na Mungu akawapa. Wakaenda katika jangwa la Sin ambapo walikuwa na hitaji la kila siku. Mwenyezi Mungu anawapa mana na anawapa kware. Wanaenda katika jangwa la Refidim, na hapa kulikuwa na mambo mawili, ukosefu wa chakula na vita. Na Mungu anawapigania, kisa hicho mnakijua. Na sasa wako katika jangwa la Sinai ambapo kuna mlima Sinai. Natumai tutakuwa na wakati mzuri sana wa kutafakari leseni hii kwa upana. Ningeomba tufunue mawazo yetu, tujiweke sawasawa ili tuweze kuelewa ni kipi Mungu alikuwa anataka wana wa Israeli wajue katika kutoka mlima ule Sinai. Ningependa msomaji utusomee fungu kuu, kisha nitawakaribisha walimu wenzangu tukianza na Pastor Lagat ambaye atatupa mafunzo kidogo na utangulizi wake. Ningependa msomaji utusomee kitabu cha Kutoka 19:4 mpaka 6. Msomaji atusomee kitabu cha Kutoka 19:4 mpaka 6.
Asante. Umesema kitabu cha Kutoka
19:4 mpaka 6.
Kutoka 16:4 mpaka 9 inasema, ndipo samahani, 19:4 mpaka inasema, mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. 5. Sasa basi, ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. 7.
Asante. Asante. Pastor Lagat, ningeomba utupe utangulizi ya kwamba Mungu anatuita kwa ufalme wa milele.
Ndiyo.
Ni vipi agano hili katika mlima Sinai lina manufaa kwetu sisi?
Kwanza kabisa ningependa tuweze kuelewa ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Ingawa mwanadamu amekuwa akipotoka na dhambi, tunapata Mungu akitafuta mwanadamu. Uliposikia msomaji akisoma 19 mstari wa 4, nimefurahishwa na vile Mungu anasema nimekutafuta, nilikuleta, alafu mmeona jinsi nilivyowatendea wa Misri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mapawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Neno la mwisho ni kuwaleta kwangu mimi. Mungu anapenda Wakati anapenda mwanadamu kiasi cha kwamba yeye anatafuta mwanadamu. Tunasikia anasema ya kwamba nimewaleta kwangu. Kumbe wakati analeta toka Misri alikuwa analeta kwake. Kwake. Na sio hiyo tu, tunaona huyu Mungu kitabu cha Isaya 1:18 anasema njooni kwangu. Ati kujeni, njooni tusemezane. Yaani Mungu anataka kuweka uhusiano kati yetu na yeye. Hata kama dhambi zenu ni nyekundu, zitakuwa nyeupe. Yesu pia akaja akaongezea, anasema ya kwamba njooni kwangu, come to me. Hebu angalia huyu Mungu. Huyu Mungu ni Mungu wa uhusiano. Huyu Mungu ni Mungu wa agano. Anapotuleta, tunapoenda kwake, anapotuchukua kwake, anaweka agano. Ndio maana tuko kwa agano siku ya leo. Yaani agano katika Sinai. Kwa maana Mungu anapenda tunapokaa karibu na yeye, tunapokuwa na uhusiano na yeye, uhusiano mzuri. Ndiposa tunaona baada ya kuwatoa Misri, akakuja akaweka agano. Nasi pia baada ya kututoa dhambini, anaweka agano kati yetu na yeye. So katika utangulizi ninaona Mungu wa upendo, ninaona Mungu anayejali, ninaona Mungu anayetafuta mwanadamu aliyepotoka. Yeye anatafuta. Yeye anatafuta mwanadamu, anarudisha kwake. Asante sana.
Asante. Mwalimu Elizabeth, ningependa uweze kuongeza kitu au mawili matatu kuhusu Mungu huyu ambaye tunamzungumzia siku ya leo.
Asante sana. Nataka niweze kuzungumzia, nilikuwa nikipiga picha na tafakari kwa nini Mungu akaweza kutoa agano hii katika mlima huu wa Sinai. Nikapata ya kwamba wakati ambapo tunapewa sheria na Mungu tunaona kana kwamba ni mlima mkubwa, ni mzigo. Lakini jambo la kushangaza kwamba kumbe Mungu anapatikana kwenye hii mlima. Ndio maana katika utangulizi katika kitabu cha Mathayo 11:28-9, Yesu anasema tujifundishe kwake na tuweze kuweza kuchukua nira yake ambaye ni mwepesi. Kumaanisha tunaweza ona sheria za Mungu ni kubwa kama mlima, lakini Mungu anawaambia katika mlima huu mimi nipo, na mkikaa ndani yangu mlima haitakuwa kitu kwako. Kumaanisha sheria zangu mnaweza kuziweka, kuzitunza mkiwa ndani yangu.
Asante. Asante sana walimu wenzangu. Na sasa tunataka kuona walipofika katika mlima huo Sinai. Pastor wetu Lagat, tunaona Mungu ana initiative.
Yes.
Waingereza wanasema ya kwamba our God is a God of initiative. Yaani anachukua jukumu ya kumtafuta mwanadamu.
Ndio.
Hebu elezea ni nini kilifanyika katika mlima Sinai, na ueleze wana wa Mungu wajue ya kwamba Mungu aliwazungumzia na akasema you are my special treasure, yaani nyinyi ni thawabu yangu.
Yeah.
Na utufunze ni vipi Mungu anataka tukue, kwa sababu tumenufaika kukua na privileges kadha wa kadha katika maisha yetu ya Ukristo. Karibu.
Asante sana. Kwanza kabisa nikurudishe nyuma kidogo. Wakati Mungu alipomwita Musa, kumbuka Musa akichunga ile kondoo ya baba mkwe Jethro, alipojionyesha kwake kwa ile moto, Mungu akasema utaenda Misri, nitakuongoza, na utakapoleta wana wa Israeli watakuja kuniabudu kwa hii mlima, kwa hii mlima. So Mungu huyu, kwanza nataka niseme Mungu wetu ni mwaminifu. Is a faithful God. Chenye anasema anatimiza. Na huyu Mungu tunapoona vile alimongoza Musa mpaka akaleta wana wa Israeli mlima Sayuni, nini, mlima Sinai, sorry. Mlima Sinai. Wakati walipofika mlima Sinai, kumbuka tangia walipotoka Misri waliweza kutembea muda wa miezi miwili mpaka wakafikia mlima Sinai. Na ukumbuke walikaa mlima Sinai muda karibu mwaka moja wakikaa mlima Sinai. Na inasemekana ya kwamba hapo ndipo walitolewa sheria nyingi. Kile nataka uweze kupata jambo la kwanza ni kwamba huyu Mungu umeongea kuhusu the initiator, a God who initiates.
Yeye ndiye aliyeanzisha mambo na kusema agano. Nataka niweke agano. Yeye ndiye aliyeanzisha, sio wanadamu, sio wana wa Israeli, bali yeye ndiye aliyesema ya kwamba ambia wana wa Israeli tunataka kuweka agano. Hiyo ni kusema baada ya kukubali kutoka kwa Misri, jambo la pili ni kuweka agano. Na niligundua wakati nilisoma leseni kwamba huyu Mungu hakuna wakati alivunja agano, bali wanadamu walifunja. Agano maana yake ni makubaliano, makubaliano kati ya watu wawili. Na niligundua ya kwamba katika makubaliano, a covenant, hiyo agreement, mwanadamu, mwana wa Israeli, wana wa Israeli waliweka sahihi. Walitia sahihi. Ni wapi walitia sahihi? Ukisoma kitabu cha Kutoka 19 mstari wa 8, walisema kwa vinywa vyao wakasema, yenye Mungu amesema tutafanya. Hiyo ni 19 verse 8. Hiyo yenye Mungu amesema yote tumekubali na tutafanya nini? Tutafanya. Wakati tu walisema tutafanya, wameweka signature yao. Lakini cha ajabu ni kwamba wao wenyewe walikuja wakavunja ile sheria, ile agano kati yao na Mungu. Ndiposa nikapata kitu siku ya Jumapili. Kabla nitoe hiyo point ambayo niko nayo, nataka niseme hivi. Mungu alipanga ya kwamba hawa watu nitafanya wakuwe taifa tofauti. Kitabu cha Kutoka 19 verse 5 inasema ya kwamba mtakuwa tunu. Tunu kwa Kiingereza inasema a special treasure.
Treasure.
Underline the word treasure. Sio kitu kidogo, sio hivi hivi. Tena anamaliza kwa kusema hata ingawa dunia yote ni yangu, but you will be different, unique, special treasure.
Amen.
Nitawafanya. Kumbuka ni Mungu anatufanya. Sisi sio special treasure, bali Mungu ana uwezo wa kutufanya tuwe tunu. Anasema hata ingawa watu wote ni wangu, nitawatenga. Alafu sio kututenga tu. Hiyo neno ambayo inapatikana Kutoka 19 mstari wa 5 inaenda na neno ambayo iko katika kitabu cha First Peter, waraka wa kwanza wa Petro 2:9. Inasema bali nyinyi ni taifa nini? Teule. Aha, sio taifa teule tu. Anaendelea kwa kusema ya kwamba makuhani, a royal priesthood, ambao wameitwa kutoka kwenye giza kuja kwenye mwanga ili wautangaze. Angalia, sio kuitwa tu, bali kuitwa ili tuweze kutangaza nuru ambayo iko katika Yesu. Ni nani anatangaza? Ni watu ambao wametengwa, ni watu ambao walitikia wito, waliitwa wakaitikia wito. Ingawa sasa nataka usikie hapo, ingawa kuitwa hautatumia nguvu zako. Nataka upate hii. Walisema tutafanya lakini wakashindwa kufanya. Nasema hivi, ndugu yangu, nasema hivi, nilipata hii point kwamba tunasikia sheria na tutasema tutafanya, lakini hatuwezi kufanya bila Yesu ndani yetu. So tunaweza tu kufanya wakati Yesu Kristo ako ndani yetu, tutaweza kuweza kutii sheria na kuweza kumpendeza Mungu.
Amen.
Asante.
Mwalimu Elizabeth, mwandishi wa leseni anasema ya kwamba ili tuwe watakatifu au watu watakatifu, we must be dedicated to God and reveal his character to others. Sijui kama una hoja moja au mbili kuongeza hapo katika siku hii ya Jumapili, na kisha baadaye tutasonga.
Asante sana. Nashukuru mwalimu mwenzangu mchungaji kwa kutuelekeza katika kutuonesha umuhimu ambaye Mungu anachukua agano lake na watu wake. Watoto wa Mungu, unaposikia Mungu anasema ametuchagua wana wa Israeli kuwa tunu. Tunu sio kila mmoja nacho, ya kwamba wachache ndio wanaweza kuwa nacho, na tena sio kitu ambacho unaweza kupata kiurahisi. Ndio maana inatakikana unapojua ama walikuwa Mungu alikuwa anatarajia kwamba kwa sababu ashawaambia nyinyi ni tunu, ya kwamba hamtakikani kuweza kujichanganya na kutangamana na wengine, maana nyinyi ni kitu ambacho nimewatafuta kwa thamani sana. Kwa hivyo mweze kutunza, mweze kuwa watu watakatifu, maana hamfanani na wengine. Jambo lingine ni ya kwamba Mungu anapowachagua kuwa taifa la makuhani, ni ya kwamba akaweze kuleta. Wajua makuhani kazi yao ilikuwa ni kuunganisha. Kwa mfano ukichukua kuhani waliokuwa wakifanya kazi katika hekalu, Kazi yao ilikuwa ni kupatanisha watu na Mungu. Kwa hivyo Mungu anapochagua wana wa Israeli na kusema ya kwamba nyinyi mtakuwa taifa ya makuhani, anamaanisha ya kwamba watu watakapoangalia wana wa Israeli wataona Mungu ndani yao, na watakapokuwa wanaitwa tabia yao ingeweza kuvuta watu kwa Mungu. Ndio maana wanachagua, wanaitwa, wanaambiwa ni tunu wawe watakatifu, na pia wanasimamia kama watakuwa taifa ambaye ni la makuhani.
Asante. Katika wiki ya makambi, pastor akauliza vijana swali gumu sana. Akauliza, pastor, ningependa uulize swali hilo. Uliuliza ya kwamba kuna zawadi. Na akauliza vijana, pastor, natumai umenielewa. Hebu uliza swali hilo, alafu kisha umpe Mwalimu Elizabeth atueleze wana wa Israeli walijitayarisha aje kupokea zawadi ya Mungu, na atuambie zawadi hii ilikuwa nini.
Aha. Kwanza kabisa, tukiwa vijana tulikuwa tunajifundisha tunapojitayarisha kuingia kwenye ndoa. So tukasema ya kwamba kuna nini kwa ndoa yako? Kuna mtu mahali fulani ambaye anangojea mtaunganika pamoja naye. Lakini zawadi gani utaweza kumwekea siku ile wakati wa ndoa? Zawadi unaitunza aje? Unaitunza namna gani? Hiyo zawadi utaitunza namna gani? Tukasema ya kwamba kuna kuingia kwa ndoa, lakini kuna zawadi ambayo unastahili kuitunza sana sana. Zawadi ambayo inapita thermos flask, inapita blanketi ya duvet, zawadi ambayo haiishi, haiwezi kuwa perishable, ni zawadi ya ajabu. Na singetaka nitoboe hiyo siri, maana tulikuwa tunaongea na vijana. Nataka tu niseme, nasi tunapokutana na Mungu, tunapojitayarisha, maana hapa tunaongea kuhusu preparing for the gift. Tunapojitayarisha kupokea zawadi, Mungu akaandaa zawadi kwetu, lakini ilibidi kwanza lazima you prepare, unajitayarisha uweze kupata kupokea ile zawadi. Na kile nimepata ndugu yangu ni kwamba kumbe kitabu cha Kutoka 19 unaposoma, Musa akaambiwa teremka chini na uweze kuandaa wana wa Israeli waweze kuwa tayari kwa ile siku ya zawadi.
Asante, asante. Madam Elizabeth au Mwalimu Elizabeth, tafadhali endelea.
Yes, asante. Asante sana
Walijitayarisha vipi?
Aje.
Asante sana mchungaji. Wajua kama sheria za Mungu pia zilikuwa hivyo hivyo. Watoto wa Mungu, Mungu anapotoa sheria za ama zawadi ambaye tunaona ilikuwa, wajua zawadi huulizwi nitakupatia nini. Mtu akikupatia zawadi, zawadi mara nyingi ni surprise. Na pia hata kuambia ni kitu fulani ambaye anakuletea. Na zawadi haiwezi ikakudhuru. Kwa hivyo Mungu anaposema, tunaposema ya kwamba kuna zawadi ambaye watu walikuwa wajiandae kwayo, zawadi hii ilikuwa sio ya kudhuru watu, bali ya kuweza kuonesha upendo wake kwa wao. Sasa zawadi hii ilikuwa kabla hatujaenda kwa maandalizi. Mbona iitwe zawadi? Jambo la kwanza ni ya kwamba zawadi hii ambaye tunaisoma na tunajua ni sheria, tutaangalia kule mwisho, ni ya kwamba ilikuwa inaashiria nini? Ilikuwa inaonesha, ilikuwa ni aina ya ufunuo fulani ili watu wakaweze kujua tabia ya Mungu, upendo wa Mungu. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo lingine tunaona ya kwamba zawadi hii ndani yake ilikuwa ina uhuru, ambaye ilikuwa ni itoe wana wa Israeli katika utumwa na kuabudu miungu mwingine, waweze kuwa uhuru katika mawazo, katika maisha yao. Kumbuka wameitwa taifa teule, ambaye walikuwa wanastahili kutembea na utakatifu. Kwa hivyo jambo lingine pia, zawadi hii ilikuwa inaonesha tabia ya Mungu huyu ambaye mwenye kuleta zawadi. Wajua zawadi itaashiria mwenyewe, inaonyesha mwenyewe. Mwalimu, ukinipatia zawadi, zawadi yako itasema wewe ni nani. Yes, kama ni expensive nitajua huyu sio mtu ovyo ovyo. Kwa hivyo zawadi hii ilikuwa inaonesha tabia ya Mungu, Mungu ni nani. Jambo lingine ni ya kwamba zawadi hii ambayo tunazungumzia sasa, ndani yake ilikuwa imefunikwa, na ukifungua unakuta ya kwamba ilikuwa ina point, inalenga Yesu Kristo Kwa mnajibu wa Galatia 3:24, ukisoma msomaji unaweza kupata ya kwamba zawadi hii ilikuwa inalenga ama inaashiria Yesu Kristo. Hebu tuweze kuangalia sasa. Zawadi hii ililetwa, kabla haijaletwa maandalizi ilikuwa inatakikana kuwa vipi? Si zawadi tu, pastor ametangulia kutuambia vile zawadi hiyo nyingine inapokelewa. Lakini sasa hii Mungu anataka wana wa Israeli, jambo la kwanza Mungu anatoa maagizo ya kwamba wana wa Israeli walikuwa wanatakikana wajitenge, wajitakase kabla hawajapokea zawadi. Mtoto wa Mungu, nataka uone umuhimu wa zawadi hii ambayo tunazungumzia. Zawadi ambayo hutachukua na mikono michafu. Zawadi ambayo hutachukua na mavazi machafu. Zawadi ambayo inahitajika ujitenge na uweze kujitakasa. Zawadi hii pia ilikuwa ni watu wana wa Israeli wajifundishe kile kinaitwa nidhamu, self discipline. Ya kwamba kabla hujapokea nidhamu zawadi hii, muwe watu ambaye mmejifundisha kuwa na self discipline. Kulikuwa na kitu ambacho kinaitwa kuweka mipaka, boundary, setting the boundary. Kumaanisha zawadi hii ambaye inatolewa haitolewi tu na mtu ovyo ovyo. Ukivuka mpaka hii ukirudi huku utakuwa umekanyaga mahali ambapo si sawa. Kwa hivyo katika kujiandaa, maandalizi ya kupokea zawadi hii ni ya kwamba pia ilikuwa inaonesha, inafunza wana wa Israeli kuwa watu watiifu. Mungu amesema hivi, maandalizi yetu inastahili kuwa hivi na inatakikana ikuwa hivyo. Hebu tuweze kupiga picha katika Agano Jipya. Kabla ya zawadi ya kipekee ya Yesu Kristo katika ulimwengu, Mungu akamwandaa mwenye alileta alikuwa anatayarisha njia. Watoto wa Mungu, wakati ambapo zawadi hii kabla haijatolewa, wakati ambapo ilikuwa inatolewa kule mlimani, mwalimu, kulikuwa kuna mlio wa tarumbeta.
Kweli.
Tarumbeta iliweza kupigwa. Kwa hivyo unapokuja katika zawadi ya kipekee ambaye ulimwengu ilikuwa inatarajia katika Agano Jipya, pia kulikuwa kuna yule aliyepiga tarumbeta ambaye ni nani mwalimu? Yohana Mbatizaji.
Kweli, kweli.
Anaandaa watu ya kwamba kuna zawadi ya kipekee ambaye Mungu analeta katika ulimwengu. Yohana anapoulizwa wewe ndiye Yesu, anasema mimi ni mwenye kutayarisha tu njia, ni mpiga tarumbeta, ni mpiga mbiu ya kwamba kuna yule anayekuja. Na kabla ya kukuja kwa Yesu Kristo kwa mara ya pili pia inahitaji tuweze kujiandaa. Maana Kristo atakapokuja, tarumbeta itakapolia, sio wakati wa kujiandaa, inatakikana tuwe tumejiandaa.
Amen.
Asante.
Ndio maana mwisho tukiangalia sheria hizi zikatolewa mara mbili. Mara mbili. Ya kwanza ilipotolewa, wana wa Israeli wakavunja agano. Walipovunja agano, lakini Mungu agano zake zilibaki, sheria zake zilibaki, hazikufutwa. Mungu akasema hawa watu wangu hawezi ishi bila sheria. Akapeana sheria tena baada ya 40 years kwa Musa.
Asante. Ningependa msomaji afungue kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Tutasoma 1, 2 mpaka 3. Na niseme hivi, mwalimu ametaja kitu cha maana sana ya kwamba Yohana Mbatizaji akasema ya kwamba katika kitabu cha Yohana 1:29 ya kwamba tazama mwana kondoo afanyaye nini?
Ondoae dhambi
Aziondoae dhambi za ulimwengu. Asante sana mwalimu. Msomaji, hebu soma kitabu hicho cha Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 2 na wa 3.
Inasema ni mwendo wa siku 11 kutoka Horebu kwa njia ya mlima wa Seiri mpaka Kadeshenia. Ikawa mwaka wa 40 mwezi wa 11, siku ya kwanza ya mwezi, Musa akawaambia wana wa Israeli, kama yeyote aliyopewa na Bwana ya kuwaamuru.
Asante. Kwa kawaida ni siku ngapi ilichukua kufika Mount Seir?
10,
10, 11. Lakini wana wa Israeli wakatumia miaka mingapi? 40.
40.
Na nimependa sana jinsi mwalimu alivyoonyesha kule kujitakasa, na natumai leseni imetoa mafunzo kutoka kwa ili kuleta kujamiana na mke na mume. Mungu akasema hivi, Ikiwa mtu ameolewa akae mwaka mgapi? Mmoja.
Ndio.
Na vile vile wana wa Israeli wakakaa mwaka mmoja katika mlima Sinai.
Amen.
Mwalimu, sijui kama kuna manufaa ya torati hii. Kwa nini Mungu aliwaleta mpaka mlima Sinai kwa mwaka mmoja? Je, kulikuwa na manufaa? Did the Decalogue have a gift? Sijui kama unaweza ongeza kitu ukitueleza. Asante, karibu.
Asante, asante sana. Kwanza kabisa nataka ujue ni zawadi. Na kawaida huwezi kumpa mtu zawadi yule haumpendi.
Ndio.
Unampa mtu zawadi, unampa mtu ambaye unampenda.
Amen.
Nataka tujue ya kwamba zawadi ni cha maana sana kwa mwenye anapewa.
Amen.
Hii zawadi ambayo tunaongea juu yake hapa, ambayo ni sheria 10 za Mungu. Kabisa lazima kwanza tujue inaonyesha tabia ya Mungu mwenyewe.
Ndio.
Tabia ya Mungu mwenyewe. Na hii zawadi, umeuliza swali nzuri ya kwamba ni nini, what is the significance of this gift? Hatungejua dhambi bila sheria. So hii zawadi, naweza sema zawadi ambayo ni kioo ambayo itatusaidia katika maisha yetu. Hebu tufikirie tungeishi bila sheria ingekuwa namna gani? Imagine sheria hizi inaonyesha upendo wa Mungu.
Amen.
Upendo wa Mungu inatuonyesha tabia ya Mungu. Na hii zawadi tunapoitii inahitaji tu kitu kimoja kwetu, obedience, kutii.
Amen.
Na ukumbuke ya kwamba tunapotii itakuwa ni baraka kwetu.
Ndio.
Usisahau ya kwamba hii zawadi haishi. Hii zawadi ya sheria za Mungu inaenda milele na milele.
Milele.
Kuna expiry date.
Haina expiry date. Sio kama sukuma ambayo inaharibika. Hii sio sukuma. Hii
Ama sio sabuni.
Ndio.
na sio sabuni. Hii haishi. Na watu wengi hawajagundua ya kwamba sheria za Mungu ni upendo.
Amen.
Maana sheria inaonyesha tabia ya Mungu ambayo tabia yake ni upendo. So sheria za Mungu sio mzigo. Sheria ni upendo.
Amina.
Na zaidi ya yote nataka niweze kuongezea. Sheria hizi Mungu ndiye atatumia hizi sheria kutuhukumu. So hii sheria za Mungu, watu wengine wanataka Ukristo bila sheria. Wanataka neema bila sheria. Hiyo ni kusema ya kwamba baada ya kuoga unatupa sabuni, unatupa kioo. Baada ya kuoga nywele imekuwa sawa, unatupa kioo. Sijui kesho yake sasa nywele ikiharibika utatumia nini?
Utatumia nini?
So nataka niseme kwanza, this gift is a special gift to us.
Yes.
It is really a gift. Na zawadi, tunapoongea kuhusu zawadi ni kwamba tutaona manufaa yake na umuhimu wake tunapoitunza. Yesu akasema kitabu cha Yohana 14:15, kama wanipenda tazitunza nini?
Amen.
Sheria zangu.
Sheria zangu.
So kuna jambo lingine ningetaka niongezee. Hakuna wakati mwanadamu kakutana na Mungu bila mwanadamu kujitayarisha. Wana wa Israeli waliambiwa ya kwamba jitayarisheni. Kutoka 19 mstari wake ni wa 10. Musa akasema hata nguo msifue nguo. Imagine kufua nguo.
Ndio.
Na hiyo nguo, kufua nguo, ninaona significance yake. Maana kitabu cha Revelation chapter 16 verse 15, Biblia inasema heri yule anayesifua nini? Nguo zake.
Mavazi yake.
Kumbuka ile ilikuwa the literal clothes, lakini hii ni tabia yetu.
Amina.
Tuweze kujitayarisha ili tuweze kukutana na Mungu. So, thank you so much.
Asante. Ni hivyo kusema mwalimu, ningependa utukumbushe, unajua kuna uwezekano sisi ni Wakristo wa Adventista, lakini tumesahau sheria za Mungu. Ebu mchungaji, tuambie sheria za kwanza za 4, kisha mwalimu Elizabeth atatuambia zingine sheria kutoka 5 mpaka 10. Kutukumbusha tu ili tuweze kuwa pamoja, ili tukisema sheria Mkristo asifikirie ya kwamba tunaunda sheria zetu. Hebu tukumbushe sheria ya kwanza mpaka 4 na utuambie zinaashiria nini. Umetaja kuhusu upendo, alafu mwalimu Elizabeth atatumalizia sheria hizo zingine akituambia zinaashiria nini na zina umuhimu gani kwetu kama Wakristo.
Kwanza kabisa ninapotaja sheria za kwanza 4, nataka ujue ya kwamba sheria ya kwanza mpaka la 4 inahusu uhusiano wetu na Mungu.
Amina.
Sisi tunaita the vertical relationship. Inaashiria uhusiano wetu na Mungu. Sheria namba 5 mpaka 10 inaashiria uhusiano wetu na jirani, mtu na mtu. Tunaita the horizontal relationship. So sheria ya kwanza inasema mimi ni Mungu wako niliyekutoa Misri, usiwe na miungu mengine isipokuwa nani? Mimi. La pili inasema usijitengenezee miungu ama mfano wa chochote, usiabudu miungu mengine isipokuwa mimi. Namba 3 inasema usitaje jina la Mungu kwa nini? Kwa kuchezea. Kuna neno limetumika pale. La nne inasema ikumbuke siku ya Sabato, uifanye nini? Uitunze. Ni sheria ambazo zinahusu uhusiano wetu na Mungu. Na tunapopenda Mungu lazima tuitunze hizo sheria.
Asante, asante. Mwalimu Elizabeth, tafadhali endelea sheria 5 mpaka 10
Ndio. Asante. Katika sheria 5 tunaambiwa tuweze kuheshimu wazazi wetu. Na si wazazi tu peke yake. Inaonyesha kwamba heshima kwa kila mtu ambaye ni mkubwa wetu, ambaye pia hata sio kwa wakubwa peke yake, kwa viongozi. Watoto wa Mungu, hii siku hizi tunaona kwamba ni lazima tuweze ni sharti tu tuheshimu wazazi peke yake. Lakini unapokosa kuheshimu hata viongozi, inaonyesha tabia yako, hata wazazi wako waheshimu. Na hata Mungu ambaye ni mzazi mkuu hautamheshimu. Jambo sheria nyingine ni ile ambaye inaongea juu ya usiue. Watoto wa Mungu, Mungu anataka tuweze kuheshimu uhai, manake sio sisi tuliumba wanadamu. Mungu ndiye muumba na anasema tusiweze kufanya nini? Tusiue. Unapotunza viumbe, unapotunza mwanadamu mwenzako, inaonyesha upendo kwake na heshima kwa Mungu ambaye aliumba huyo mwanadamu. Sheria ambayo inasema usizini inatuonyesha ya kwamba tuheshimu ndoa, ndoa zetu zikapate kuwa takatifu. Kwa sababu gani? Kuna uhusiano mkubwa wa Yesu Kristo na kanisa lake. Ikiwa hatutaweza kuheshimu ndoa, inamaanisha hata uhusiano wetu na Kristo hatutaweza kuwa waaminifu. Jambo lingine ni ya kwamba usiweze kufanya nini? Kuweze kuusiibe. Uweze kutunza, uweze kukua mwaminifu katika uweze kukua na ile utakatifu wa kuweza kutochukua vitu ambazo sio zako. Na tukiendelea hivi tusipochunga, hata ndio maana tunavuka mpaka tunakula zaka na sadaka Mwenyezi Mungu, maana hatujajifundisha kuweze kutoiba.
Ndiyo. Amen.
Sheria nyingine inatuambia tuweze tusisingizie majirani zetu uongo.
zetu. Kweli.
Kuwa na ukweli. Ikiwa haikutendeka, sema haikutendeka. Mtu wa ukweli anaaminika.
Kweli.
Kumbuka tumeitwa katika Mwanzo tukianza ya kwamba tukaweze kuwa taifa teule, watakatifu.
Teule.
Ukweli mpaka iwe ndani yetu.
Asante.
Asante sana.
Ningependa kusema hivi, Mwalimu Elizabeth, ya kwamba kutoka sheria ya 5 mpaka 10 ni kwetu sisi wanadamu.
Yes.
Na Mungu angetupatia kitu ambacho yeye mwenyewe hawezi fanya.
Aha. Ndio.
Hebu tutafakari maneno haya.
Amina.
Mungu anasema watiini wazazi wenu.
Aha.
Yesu Kristo alipokuja alikuwa ni Mungu, alikuwa mtiifu kwa nani?
Alikuwa mtiifu. Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Amina.
Na anasema tusiue. Mungu mwenyewe hawezi kuua mwanadamu, hawezi kumwangamiza.
Ndio. Ndio.
Na anasema pia heshimu ndoa. Ndio maana tunangoja karamu ya mwana kondoo.
Amina.
Na Biblia inasema ya kwamba we are waiting for the marriage of the Lamb.
Tukiwa waaminifu na watakatifu na wasafi.
Amina. Na inasema pia, asante. Na inasema pia ya kwamba tuheshimu mali ya wengine.
Ndio.
Mungu hajawahi ibia mwanadamu. Na ndio maana anasema jinsi ambavyo ulisema ya kwamba tumrudishie nini kilicho chake.
Zaka na asante.
Vile vile anasema ya kwamba tusidanganye.
Aha, aha.
Kuna mahali mchungaji, Biblia inasema ya kwamba Mungu si mwongo.
Ni kitabu. Hiyo ni kitabu cha Numbers, Numbers ni Hesabu 20 3 mstari wake ni wa 19.
Kitabu Asante.
Nasema Mungu si mwanadamu mpaka akasema uongo.
Aha. Akadanganya. Asante. Na tukimalizia mwisho inasema ya kwamba tusiwe wa binafsi. Mungu si mbinafsi.
Ndio.
Ndio.
Ndio maana katika siku hii kuna uhuru na uzima.
Ndio.
Amina.
Asante.
Asante.
Ningependa msomaji utusomee kitabu cha Yakobo 1:23 mpaka 25. Na hapa ningemuuliza Mwalimu Elizabeth afafanue kwa undani.
Ndio. Ndio.
Tumeona sasa tabia ya Mungu.
Ndio.
Je, sheria ina maana gani kwa Mkristo?
Asante sana.
Tukisomewa kitabu hicho cha James chapter 1 verse 23 to 25, Yakobo sura ya kwanza 23 25, msomaji. Ukipata kitabu hicho ningependa ukisome, kisha Madam Elizabeth na kukaribisha uendelee kufafanua.
Asante.
Inasema lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya huru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake.
Amina. Amina. Asante. Hebu tuweze kuangalia zawadi hii ama sheria hizi ambayo Mungu aliweza kutupatia zina maana gani kwetu na kazi yake ni nini. Nitawapatia kwa haraka kazi kama 8 ya sheria ambaye ni muhimu sana tuweze kujua. Jambo la kwanza tulitamka ama tulitaja pale mbele ya kwamba sheria inatoa wazi tabia ya Mungu. Tunapoona tunapokutana na sheria tunakutana na tabia ya Mungu. Unaposoma Warumi 7:12 utapata ya kwamba hii sheria inatuonesha tabia ya Mungu, ya kwamba tabia ya Mungu ni takatifu. Mungu ni Mungu mtakatifu, na angetaka ya kwamba sheria hii ikaweze kutuelekeza katika kuishi maisha matakatifu. Jambo lingine ni ya kwamba kutokana na sheria, kwa Kiingereza tunaweza sema sheria ina define sin. Sheria inaeleza dhambi ni nini. Maana pasipo na sheria hatungelijua dhambi. Kabla kama Mungu hangetoa sheria ama amri, dhambi haingejulikana. Kwa hivyo unaposoma Warumi pia 3:20 inasema bila sheria hakuna nini? Hakuna dhambi.
Dhambi.
Hiyo ni jambo ya pili. Jambo la tatu, sheria inafanya kazi kama kioo. Vile pastor aliweza kutamka ya kwamba unaposimama katika kioo unaangalia na unakuta uchafu kwako, na pia hiyo uchafu haitajitoa ama kioo haiwezi kutoa uchafu kwako. Kwa hivyo kazi yake ni kuonesha tu kuna uchafu mahali fulani. Tumesoma Yakobo 1:23 na ukiendelea mpaka 25 itakueleza vizuri sana. Jambo lingine, zawadi hii ambaye ni sheria inatuelekeza sasa kwa yule ambaye anaweza kutolea uchafu, ambaye ni Yesu Kristo. Unapoangalia sheria, usiangalie kama mzigo wa mlima Sinai ambaye haiwezi kusonga. Angalia kama ni kitu ama inatakikana sasa ushaona, umeiona kwa kioo, umeona kuna shida, inatakikana ikuelekeze kwake yule ambaye anaweza kukutolea hiyo mzigo. Jambo lingine, hili zawadi, sheria inakuelekeza katika kuishi maisha ya utauwa, a righteous living, a righteous life. It shows you how to live. Inatuonyesha sasa basi unaijua vile ilivyo, unajua ni karakta ya tabia ya Mungu, na kuna yule ambaye anaweza kukusaidia nao. Hivi ndivyo inatakikana ukaweze kuishi. Sheria ina jambo la sita, sheria hii inafanya kazi kama ukuta, ya kwamba inatuzuia ili tusiweze kuingia katika mambo ambayo inaweza kufanya nini? Kutuumiza. It protects us, inatuwekea boundary. Maanake mwalimu, kama kuna sheria, si wewe, si mimi nitaua, na nikiua na mimi naweza kuuawa, ama maisha yangu, uhusiano wangu na Mungu haitakuwa sawa. Kwa hivyo ina act kama fence ama boundary ili tusiweze kuruka upande mwingine. Sheria inaonesha standards za Mungu. It reveals the standard of God. Ya kwamba huyu Mungu ni mtu aina gani? Ni Mungu mtu ovyo ovyo asiyekuwa na mwelekeo. Mungu anapotoa sheria anataka tumuelewe yeye ni mtu aina gani. Finally, sheria inatusaidia kukua kiroho.
Anayetunza sheria, anayeelewa sheria, ni rahisi sana akapate kukua kiroho vizuri na akaweze kudhibitika mali.
Asante. Pengine mchungaji, nitakupa nafasi ueleze kidogo tu. Najua wewe ni mchungaji. Je, umewahi kuwa na uzito wa kuchunga sheria za Mungu? Unajua Wakristo wanaweza kufikiria ya kwamba watu wengine ni watakatifu zaidi kushinda wengine.
Yes, kwa sababu ni wachungaji.
Lakini kwa sababu ni wachungaji.
Aha.
Lakini nataka ugonge msumari pahali fulani ukieleza, useme ya kwamba sheria si zito na utuonyeshe Wakristo ya kwamba tunaweza kutunza sheria na tukaweza kufikia ukamilifu.
Asante. Kile nimeweza kugundua ni kwamba sheria hizi hatuwezi kuweza kuzitunza bila Yesu.
Amen.
Ukiwa mwanadamu, hii mili yetu ya dhambi, hata kutunza sabato peke yake, sabato tu hauwezi kutunza sabato. Sema kweli kabisa. Biblia inasema usiongee maneno yako siku ya sabato, unajipata umeongea yako. Yaani nataka niseme hivi, hatutunzi sabato, hatushiki sheria ndio tuweze kuokolewa. Tunasitunza sheria za Mungu kwa sababu tumeshaokolewa.
Amina.
Amen.
Nataka uweze kuelewa hapo kabisa vizuri. Watu wengine wanafikiria kana kwamba wakati tulipookolewa sheria sio ya maana. Hiyo nayo ni sio sahihi kabisa. Maana saa hizi nataka niweke vizuri. Umeuliza swali nzuri sana. Na watu wengi hawajapata kuelewa kwamba nilitoa juzi nini, wacha nirudie. Ukiwa ndani ya bahari, pelekwa chini kabisa. Na unaambiwa ya kwamba sasa uko chini lakini kuna liters nyingi ya maji juu yako, lakini hausikii uzito. Lakini hebu toka nje ya maji, hebu pewa maji drum moja, wekewa kichwa, utaanguka saa hizi. Nataka niseme sheria ni nzito tukiwa nje ya Yesu, lakini sheria ni nyepesi wakati tuko ndani ya Yesu.
Amina.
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 Asante sana. Na tukiendelea kumalizia, sheria hizi zina ahadi. Sijui kama walimu wenzangu, kama mnaweza taja sheria kama ahadi kwetu sisi. Kuna wimbo mtumishi mmoja aliandika ya kwamba ahadi tamu. Wimbo huo ni mzuri sana. Lakini leo tukizingatia hayo, je, kuna ahadi kwa sheria? Unajua wengine wanaweza kufikiria sasa Mungu ametuacha tu tutunze sheria na mwishowe tukafutwa. Kuna ahadi kwa sheria. Mwalimu Elizabeth, neno moja tu kisha tutaona kama kuna swali na au mtu anayenyongeza kutoka kwa congregation.
Asante. Unaposoma Yeremia 31 mstari wake wa 33, Mungu anasema ya kwamba ataandika sheria hizi katika mioyo yetu. Na kumaanisha hiyo watu wa Mungu watakuwa na uwezo wa kuweza kuwa waaminifu katika kutunza sheria. Na uaminifu huo ndio Mungu anasema ya kwamba mkikuwa waaminifu na kufuata sheria zangu, mimi nitakuwa Mungu wenu milele. Kwa hivyo kuna ahadi ambaye ipo, na kuwa Mungu wetu milele inamaanisha kwamba Bwana hatawahi kutuacha. Vile mchungaji anasema kwamba Yesu akae ndani yetu na sisi ndani yake, tutaweza kuenda katika maisha ambaye tunaamini ya kwamba Yesu yuko ndani yetu. Manake Yesu ndiyo mwisho wa haya yote ambaye tunaongelea kwayo.
Amen. Amen.
Mchungaji.
Nataka niongezee kwanza kabla sijasema jambo, niongezee kwa kusema hivi. Kitabu cha Zaburi 40 mstari wake ni wa 8. Yesu aliishi na alisitunza sheria.
Amina.
Na akasema nilikuja, naam nipo hapa nimekuja na nitasitimiza sheria. So kuna swali huwa watu wanasema, je, inawezekana sisi tuweze kutunza sheria? Itawezekana, inawezekana tukiwa na yule Yesu aliyetunza sheria.
Amen.
Na huyo Yesu atatunza sheria ndani yetu.
Amina.
Nataka sasa uweze kuangalia jambo la maana sana katika umesema ya kwamba je, kuna promise ama ahadi. Kitabu ni cha Kutoka 19 mstari wake ni wa 5. Inasema ikiwa, kwa Kiingereza if you will obey, if, so it is conditional. Ikiwa mtazishika basi nitafanyia hivi.
Amina.
So hiyo ni kusema kwamba Mungu ametuahidi, kwa sababu Mungu alitufanya wanadamu ambao wanafikiria na kujiamulia mambo, sio kulazimishwa.
Amina.
So ni sisi tunaamua kusitunza sheria za Mungu kwa uwezo wa Mungu, na tunaweza kuzitunza, na tunapozitunza kuna ahadi ya Mungu.
Amina.
Anasema nitawafanya kuwa tunu, nitawafanya kuwa taifa teule.
Tunu, amina. Amen.
You will be separate from the rest of the nations.
Amina.
Yeah.
Sijui kama kuna swali, tutapeana swali moja kwa wasikilizaji wetu au nyongeza, swali na nyongeza. Nitaweza kuuliza Elda hapa. Elda, ni swali ama nyongeza? Kuongeza. Labda tuone kama swali, kupitia kwa swali hilo tutapata jibu kwa nyongeza kisha tumalizie. Sijui kama kuna swali. Swali? Kuna mkono pale. Asante, ningependa mtusaidie kuna yule ambaye ana swali. Ningependa usongee karibu tafadhali ili ulize swali hilo kwa upesi tafadhali. Songea tu karibu ulize swali.
Asante sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nauliza swali katika amri 10. Wakati tutakapofika mbinguni, hao watakatifu wakati watakapofika mbinguni, tutakuwa na amri, kwa sababu inasema amri ni ya milele. Kwa hivyo amri etaisa ni ya milele. Lakini wakati tutakapofika mbinguni, amri itakuwa, na kama itakuwa hao kwa sababu wako mbinguni watakatifu, amri inaongoza nani? Kwa sababu ni ya milele.
Asante sana. Ningependa tupatie Elda hapa ongeze kwa dakika nusu sekunde. Ongeza kisha tutajibu swali hilo na tutanyamaza. Samahani, tutaendelea. Elda, sekunde 30. Ongeza kitu.
Nataka kuongeza ya kuwa katika kitabu cha Genesis chapter 3 verses 9 tunaona Mungu akimtafuta Adamu. Kwa hivyo tumehakikisha kuwa Mungu ndio utatutafuta. Na tena katika kitabu cha Luka, John chapter 14 verses 15 tunaona Yesu akisema ya kuwa if you love me you'll keep my commandments. Wana wa Israeli Mungu akawatoa pale wawe nuru katika ulimwengu, wawe nuru katika mataifa. Lakini alipowatoa Misri, hakika ni kuwa walikuwa wawache Umisri. Akawatoa Misri, lakini wanapoishi wakaendelea kuishi kama wa Misri. Kwa hivyo ikakuwa ngumu kutoa Umisri ndani yao. Mungu anapotuita katika dunia, ni tuwache dunia tuige tabia ya Mungu.
Asante. Mwalimu Elizabeth, ukijibu swali hilo, ningependa uweze kulijibu kwa hoja moja au mbili, kisha utoe maneno yako ya mwisho, alafu tutamkaribisha pastor nami nitaweza kumaliza ombi.
Asante. Watoto wa Mungu, unapopelekwa kotini maybe umeshtakiwa jambo, hakuna vile mahakama inaweza kukuhukumu kama hakuna sheria. Kwa hivyo Mungu, tunaposema sheria ya Mungu ni ya umilele, Mungu hawezi futa sheria yake alafu kisha siku atakapokuwa na hukumu wenye dhambi ama hukumu ambayo inaendelea atatumia nini? Kwa hivyo hukumu na sheria zinaandamana.
Maneno yako ya mwisho.
Maneno yangu ya mwisho ni ya kwamba sheria ya Mungu ni zawadi kwetu na inastahili tukaweze kutunza zawadi hiyo ili watu wengine wakaweze kutamani pia kupokea zawadi hiyo, kuendelea kutunza sheria zote kamilifu.
Asante mchungaji. Hoja na maneno yako ya mwisho.
Okay. Jambo la kwanza nataka niseme ni kwamba Mungu anataka kuweka uhusiano na sisi. Mungu anataka sisi tuwe na the righteousness ambayo ni haki yake. Hapa kuna shida ambayo inatutatiza, kitu kinaitwa dhambi. Na sheria ilipotolewa, Biblia Warumi 7:8 inasema without the law then we cannot understand sin.
Sin.
So sheria inapoingia, tunaangalia, tunaona, tunagundua kwamba tuko na dhambi. Na tunapogundua tuko na dhambi, tunaenda kwa Yesu kwa utakaso. Waona sasa? So hii ni kusema tukiwa bado duniani, lazima kila wakati tuweze kuangukia miguuni pa Yesu, maana tuko na miili ya dhambi.
Asante.
Na nataka niseme inawezekana kuzitunza sheria za Mungu tunapokuwa kwa Yesu Kristo.
Amen.
Hiyo tunahitaji sana.
Asante. Kwa swali ningependa kujibu na kitabu cha Kutoka 25 mstari wa 8. Mungu akamwambia Musa ya kwamba aunde hekalu kama lile ambalo lililo wapi?
Juu mbinguni.
Mbinguni. Na juu mbinguni kando ya kiti cha rehema au kwa kiti cha rehema kuna nini? Kuna sheria. Kuna sheria na ushuhuda.
Amina.
Kwa hivyo hata mbinguni kuna sheria.
Amen.
Hata tukiwa watakatifu tutahitaji sheria, kwa sababu upendo hauwezi kuwapo bila sheria. Ndio maana shetani alifanya nini?
Aliasi.
Alitupwa duniani kwa sababu alikosa kufanya nini?
Kutii.
Kutii sheria. Kwa hivyo na sheria hizi itatupendeza kila siku, sabato hata sabato, tukitii sheria ya Mwenyezi Mungu. Asante mchungaji, asante mtumishi wa Mungu Elizabeth. Ningependa tuweze kusimama tufanye ombi ili vipindi viweze kufuata. Tuamini na tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya kuweza kujadili leseni. Sasa tunaomba maneno haya yafanye kazi kwa maisha yetu kama Wakristo. Sheria zako Mungu si zito, maneno yako ambayo ulizungumza kwa wana wa Israeli